We've got a new challenge ahead of us. So with those few words, I just want to observe the protocol and say thank you very much. I see the faces, all the bosses are here. Even in the front table, the bosses are here. So we're saying that it is a promise to our fans that we'll go back and work hard to ensure that we're able to tulete matokeo kwao, because this club without success will forever be in trouble. So coming from me personally as the CEO of the club, I just want to kupongeze Mr. Abbas, Mheshimiwa Abbas, for the work that you've done, not only today that we're signing the contract, but the involvement and the support that you've given to the football in Tanzania is something that cannot go unnoticed. And I want to encourage you and your team to continue investing in football, because football without money cannot flourish. So with those few words, I would like to give back to Hassan and say welcome to the players. Thank you for showing your face. The sponsor was saying, Mayele anasema kuna mtu mmoja hapa Tanzania, watu wote wamemjua, watoto, waziri, watu wa from villages wamemjua, ni mtu mmoja tu. Mimi sijui ni nani, wewe wamjua? Asante sana kwa kuwepo wako sana. Thank you very much.
Kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha, tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini, kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Nikaingia kwenye darasa moja nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la
Na historia hii inajengwa na mkataba ambao leo mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo, mkataba wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa, kampuni namba moja katika nchi yetu ya mchezo wa betting. Lakini si tu hivyo, kampuni ambayo imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Club Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa SportPesa kwa kuweza kufikia makubaliano ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya SportPesa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna a business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa Club Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka mitatu. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa Club Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao leo wametukabidhi sisi kijiti chini ya Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka mitano, ikiwemo SportPesa wenyewe, kampuni kadhaa ambazo zimeidhamini klabu hii. Kwa kipekee kabisa nitambue GSM Group kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii leo inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka mitano iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo Hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la ngao ya jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup Azam Federation hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style, ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote, na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Maanake kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu.
Shilingi bilioni 12.33. Mkataba huu umeongeza thamani kwenye baadhi ya maeneo. Leo tumeshuhudia tunakabidhiwa cheki ya milioni 100 kama washindi wa ligi kuu, lakini kwa mkataba mpya ambao umesainiwa leo, tukikutana tena mwakani tutakapokuwa tumechukua taji hili la ligi tutapata milioni 150. FA tukigusa tu fainali ambayo tuna uhakika tutafika, tuna milioni 75, na tukichukua mwaka huu mwenyekiti hatujapata, haikuwemo, hamkufikiria hata kidogo.
Haikuwemo.
Haya, kwa hiyo tukienda kwenye msimu unaoenda kuanza, tukichukua tutakuwa na milioni 112, na mkataba kwa mwaka mzima una thamani ya shilingi bilioni 4 na point kadhaa. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Pamoja na shukrani za Mheshimiwa Rais, tujipongeze kama Young Africans Sports Club, lakini pia tuwapongeze SportPesa kwa kuona thamani ya Young Africans, na sisi idara ya habari ndio wapiga kelele. Kwa hiyo msipate tabu, tutahakikisha ile mileage inapatikana kweli kweli. Tunawashukuru sana viongozi meza kuu, naomba sasa mfuate utaratibu wa kuondoka, lakini pia tunawashukuru sana wanahabari. Tukutane kesho, ni hapa hapa Mheshimiwa Rais, sio ukumbi huu, kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa jezi.
Tutangaza taratibu.
Lakini pia naamini Mheshimiwa Rais, wakati tunapata staftahi hapo, utamkaribisha rasmi mwenyekiti wa bodi na timu yake ya SportPesa kuwepo hapa kwa shughuli ya kesho. Na tukumbuke kwamba tupo katika zoezi la mwendelezo wa kuelekea wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, sisi Young Africans tuna vitu bamba. Karibuni sana na niwashukuru sana kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho. Asante.